E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV? Karibu tena katika mastori ya town kama ilivyo kawaida. Yes, hii ndio chemba pekee ambapo unapata stori zote za uhakika ambazo zimemeki headline na mitandao ya kijamii. E bwana, kama ilivyo kawaida bwana, mambo yanazidi kuwa hoti, mambo yanazidi kuwa moto. Hii ni mambo yanazidi kutaradadi.
Mambo yanataradadi.
Kutoka kule kule usafini ambapo mambo yanazidi kuwa mengi, na hapa namzungumzia Tanasha Donna Oketch. Bibie huyu mrembo kutoka pande za 254 anazidi kumeki headline mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania kutokana na ujio wake, au sio?
Lakini kabla tujaendelea, niseme kwamba napenda kuwapa taarifa wale wapenzi wote wa au mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV kwamba ili upate shout kutoka mjengoni ambako makao makuu ya Bongo Live TV yanapatikana, basi sharti la kwanza ni lazima udondoshe comment yako hapo chini. Kwa hiyo ukishadondosha comment yako chini, tunakuona sisi pale, then tunakupa shout out sana. Ni kwa mashabiki watano wa mwanzo ambao wanadondosha comment na kulike, lakini pia ambao wana view video at least dakika kadhaa, basi unakuwa unapata shout out za nguvu, shout out sana, na pia unakuwa unapata priority ya kuweza kujumuika na familia yetu katika celebration na vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na Bongo Live TV. Sasa tudondoke kwa Tanasha Donna. Yeah.
Oketch. Bwana naam. Bwana, baada ya kuwa ametua nchini, stories zimekuwa nyingi sana ikihusishwa na yeye kurudiana na Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba yule mzazi mwenzake.
Platinum.
Sasa stories zimekuwa ni nyingi zaidi kwamba pengine kuna ambacho kitakuja kuendelea zaidi tu ya kuwa kwamba wazazi wanashirikiana katika malezi, lakini pia kuna uwezekano wa wao kufunga ndoa. Sasa Tanasha Donna Oketch bwana amezidi kutamba.
Hivi wewe unaweza kurudiana na ex wako?
Tunaweza tukaita kutamba. Unajua kuna ile moment inategemea tuliachana vipi.
Wewe unaweza kurudiana na ex wako? Kwa hiyo Diamond yuko sahihi, au sio?
Of course yupo sahihi kwa sababu unajua kuna sababu nyingi za kuachana na mtu. Kwa hiyo inategemea kwamba ni ex wako sawa, lakini
Sasa huyu Tanasha Donna anaanzaje? Anaanzaje kurekodi kipande kifupi cha video clip alafu akituonesha kwamba oh, mara Tanasha Donna, oh, mara Tanasha na vile, kwa hiyo kama anatukomoa yani.
Yeah. Of course, yani content ya wimbo ambao ameonekana akijirekodi, of course alikuwa ndani ya gari na wimbo kasikika unaimba ambao ni wimbo wake binafsi kaimba, lakini hivi karibuni inaonekana kwamba utakuwa unaona amekuwa akisikika mara kadhaa kwamba kuna uwezekano akachia EP. Kwa hiyo pengine ni miongoni mwa nyimbo ambazo zipo ndani ya ngoma zake atakazoziachia hivi karibuni. Sasa ameonekana kutamba kwamba watu wanasema mara Tanasha Donna hivi, mara Tanasha Donna hivi, lakini mimi sijali wala nini, anabinua mpaka midomo yani, kama unavyocheki kwenye video hiyo hapo.
Mara Tanasha na vile. Hivi anamjua Diamond?
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wamesema we.
Hamjui Chibu wewe. Hamjui Simba kutoka mbuga za Tandale. Unajua, lakini kiukweli ni kwamba Tanasha Donna yupo sahihi. Kila mtu anaweza kuenjoy kwa wakati wake. Si unajua eh? Kila mtu anaenjoy kwa wakati wake. Wakati amekuja Zari the Boss Lady aliweza kutumia ile nafasi ya kuweza kuenjoy kwa namna yake kipekee. Tuliona vimbwanga kibao. Tuliona mapicha picha. Unajua Insta palichafuka yani. Ukilala ukiamka ni Mondi. Ukilala ukiamka ni Mondi. Lakini pia mwache Tanasha Donna, this time ni muda wake yeye kuweza kushow namna gani ambavyo ana feel. Sasa mimi swali ambalo linabaki kichwani kwangu ni kwamba hao wanawake is really loving Diamond Platnumz, wanampenda kweli Diamond au ni namna tu ambavyo wao huchukua nafasi au hutumia nafasi ya Diamond kuweza kukomoana, au ni namna wao ambao huweza kuitumia nafasi ya Diamond kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yao? Sasa nimebaki na maswali ambayo obvious kwamba yamekosa majibu.
Of course, hayo maswali ukianza kuyachambua, of course, kuna kipindi cha nyuma niliwahi kufanya uchambuzi kwanza kuyachambua baby mama wote wa Diamond Platnumz toka enzi yupo na Wema Sepetu, akatoka Wema Sepetu akaja akahamia kwa Zari the Boss Lady, akatoka kwa Zari the Boss Lady akahamia kwa Hamisa Mobeto, ametoka kwa Hamisa Mobeto akaja kwa Tanasha Donna Oketch. Ukiachilia hao ni official ambao walikuwa wanafahamika, ukiachilia mbali wale wa pembeni. Sasa miongoni mwa uchambuzi ambao tuwahi kuufanya huko nyuma, tukasema kwamba miongoni mwa kila mmoja ukiangalia unakuta kwamba aliingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz akiwa na sababu zake. Na ukianza kwa upande wa Wema Sepetu kipindi hicho watu, ndio maana watu wengi sana huwa wanahusisha na kusema kwamba mtu pekee ambaye alimpenda Diamond Platnumz kwa dhati kabisa kutoka ndani ya moyo alikuwa ni Wema Sepetu, kwa sababu hicho kipindi wanaanzisha mahusiano Wema Sepetu alikuwa kwenye peak kuliko Diamond Platnumz. Yes, alikuwa ni maarufu sana, alikuwa ni star sana kipindi hicho. Bongo Movie bado ina hit kwa speed, japokuwa na sasa hivi pia inazidi kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Alikuwa na Diamond Platnumz kama kumsupport, na of course na miongoni mwa watu ambao wanasema watu wa kwanza kabisa kumsaidia Diamond Platnumz kuweza kupata show za nje na kuweza kuzungumza lugha ya Kiingereza kwa ufasaha alikuwa ni Wema Isaac Sepetu kipindi hicho, yes.
Wema Sepetu.
Kwa hiyo unaweza kupata sababu kabisa kwamba sawa, Diamond Platnumz alikuwa na kiumaarufu kwa kiasi chake, lakini design fulani kama walikuwa ya kuna sababu ya wao kuwa pamoja. Lakini ukija upande wa Zari the Boss Lady, ndo mtu pekee ambao wanasema pengine yeye tukifuata pale ni just umaarufu, kwa sababu kwa swala la kusema la pesa hapana, maana Zari the Boss Lady kama ni pesa anayo, pesa nayo ya kutosha sana kwa ajili ya malezi ya watoto wake, iko vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja isema kwamba alichokifuata kwa yeye kwa Diamond Platnumz ni kwa sababu Zari ni mtu ambaye anapenda kuwa kwenye mainstream, kwa mfano kama anapenda umaarufu. Yule sio msanii, kwa sababu wanasema kwamba yeye sio msanii, sio mwigizaji, sio kwamba sio ni fashion ni designer au ni fashion, yani hayupo kabisa vyote huku. Yeye ni mfanyabiashara tu, sababu anamiliki, anasimamia vyuo ambavyo vilianzishwa na marehemu mume wake Ivan Pan the South Africa na miradi mingine mingi. Kwa hiyo lakini ajabu ni kwamba ana followers wengi sana Instagram na ni mtu ambaye juzi kati hapo tumuona ameingia live, alafu anapata live Insta, anapata viewers zaidi ya 20,000, alafu na ilikuwa ni mchana, alafu na hakuta notification, kitu ambacho kinathibitisha wazi kabisa kwamba ni mtu ambaye ni maarufu. Sasa sababu ya yeye kuja kwa Diamond tulisema ni kwamba kwa sababu Ivan kipindi hicho alikuwa ni maarufu sababu ya pesa, lakini baada ya Ivan kuwa umeachana, sababu kipindi anaanzisha mahusiano na Diamond Platnumz alikuwa ameshatengana na Ivan tayari, yuko hapo kwenye mahusiano.
Celebrity mkubwa.
Kwa hiyo akasema ikusudi aweze kuendelea kubaki kwenye peak na kuzungumziwa, akaona si mbaya aende na Diamond Platnumz. Lakini kuja upande wa Hamisa Mobetto, watu wengi wanaeleza kwamba kilichosababisha pale ni pesa, hamna kingine, yani pesa, kwamba Hamisa Mobetto bana alifuata hela
Pesa. Lakini Hamisa alikanusha hichi kitu ni kwamba walianza mbali sana na Diamond toka wako kidato cha tatu. Kwamba kipindi hicho Diamond alikuwa anataka kutoa ngoma zake zile za kipindi cha zamani zile.
kipindi hicho. Yeah, nakumbuka man.
Kwa alikuwa anahitaji kumtumia Hamisa Mobetto kama video queen au video vixen ya Salome.
Video. Of course aliwahi kumtumia pia kwenye ile video ya Salome.
Yeah.
Salome, kabla ya Salome kuna video moja nakumbuka ilikuwa ni video fulani hivi, sio ilikuwa ni Mawazo ile.
Kabla Salome. Okay, of course ni mawazo, ni mawazo.
Mawazo. Yeah, kuna video fulani hivi nakumbuka kipindi nyuma aliwahi kumtumia Hamisa Mobetto.
Yeah, ni mawazo, ni mawazo.
Kwa hiyo lakini pamoja na hayo yote watu wengi wakasema pengine hadi kufikia tu akubali kumzalia ilikuwa ni swala la pesa. Unajua Hamisa Mobetto ukiangalia watu baba watoto wake kile majizo, pesa nayo Mondi. Kwa design fulani kama wanasema it's like Mondi tu alikuwa anamtamani, lakini pia naye Hamisa kwa sababu alikuwa anahitaji uhakika wa maisha kwa maana ya mwanae akaamua kuzaa naye, so like that. Lakini ukija upande wa Tanasha Donna Oketch, sababu kubwa nilielezwa kwamba ni Tanasha Donna alikifuata kwa Diamond Platnumz ni mkuja kama maslahi ya kimuziki.
Kimuziki.
Kwamba Tanasha Donna ni msanii wa muziki, kwa alijua kabisa kwamba Diamond Platnumz wakati huo ni star mkubwa wa muziki, kwa aliamini kabisa kwamba akiwa karibu na yeye pengine itamsaidia kuweza kutoka kimuziki, na of course ilimsaidia kumboost, maana kabla ya hapo Tanasha Donna tulikuwa tumfahamu hivyo yani.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hapa Tanzania sisi Tanasha Donna kiuhalisia, kabla ya kujihusisha na Diamond Platnumz, mimi kama binafsi sikuwa namjua.
Tulikuwa tunamuona bwana. Mimi nilikuwa namuona lakini nilikuwa simjui kama ndo Tanasha Donna. Kuna ile video ya Christian Bella na AliKiba, ile ya sijui ni wa kwangu sijui ni nani, inaitwaje ile video?
Mimi hata
Anyway, wataenda kuicheck mashabiki, lakini nilikuwa nimemuona. Baadaye sasa, baada ya kuingia kwenye relation na Diamond, umeelewa vizuri, ndipo wakaanza sasa kudisplay zile image na zile video kwamba ndo huyu.
Video za media, ndo mtu anaanza kusema kumbe ndo huyu.
Kwa hiyo ndo huyu. Alafu hii ilishawahi kutokea hata kwa Davido kwenye ngoma ya Skele. Nilikuwa naisikilizaga sana Skele, Skele, nilikuwa simjui yule jamani nani. Lakini nilipotoa My Number One nikaja nikajua kwamba kumbe ndo Davido. Yeah. Lakini video ya Tanasha Donna inaweza kaa ina impact ndani yake, ikawa ni positive impact au negative impact. Ambacho sisi tunategemea kukiona this time ni kwamba tunataka tuone response ya mwisho ya Diamond Platnumz juu ya maamuzi ya kimahusiano au ya kindoa baina yao wanawake wanne. Lakini pia itakuwa vizuri zaidi kwangu mimi nadhani kama mnaamini kwamba Wema ni miongoni mwa watu ambao wanampenda vizuri Diamond, akimuoa asioe hao wengine.
Au wengine wanasema pengine nadhani aoe wote. Maana yeye ni Muislamu, anaruhusiwa.
Hao wote. Ana hela sasa.
Anaruhusiwa kwamba aoe wote ili kuwa so wote watoto wote.
Hao wote. Uliza shabiki wetu yeye.
Right. Bwana wewe kama shabiki wa Bongo Live TV, hebu dropisha comment yako hapo chini hapo, tutapita nayo kwenye post inayofuata kama kawaida. Lakini pia kama mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini andikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, alafu turn on all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kupata updates kila tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Nilikuwa na
Tino the Dragon D Dag Dura mnyama mzee mafuku nyufu.
Mpaka wakati mwingine, chao.